Alo, leo napenda nitoe somo kwa wale wanaopenda kujifunza Kijerumani. Nao marafiki zangu wengi ambao wanapenda kujifunza Kijerumani, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hajapata mwalimu na hawajui waanzeje. Lakini tusijali yote hayo, tumwachie Mungu nafasi katika maisha yetu, tujifunze kutumia kidogo kidogo. Leo nataka nikupatie kastori, nikiwa nakusomea kastori na kutafsiria pia. Lakini wakati nakutafsiria yale maneno ambayo nitatumia kwenye story, nataka yaingie katika kichwa chako moja kwa moja. Hii story ni ya watu ambao wapo katika ndege, wapo kwenye ndege, na kwenye ndege humo sasa wanatembea. Eti wanatembea. Wapo kwenye ndege lakini wanaongea Kijerumani. Sasa anakuja mhudumu anamuuliza Yuki. Yuki ni msafiri lakini na kuna mhudumu hapa. Huyu anaanza, "Etwas zu trinken." Unajua ukiingia kwenye ndege kuna huduma nyingi siku hizi, mambo yameendelea. Asuya anaulizwa, "Etwas zu trinken? Etwas zu trinken?" Maana yake nini? Something to drink? Unahitaji chochote cha kunywa? Yuki anasema, "Ja, bitte." Ndio, sawa sawa. Ja, bitte. Ja, bitte. Kwa hiyo maana yake nini? Ja, bitte. I like it. Ya, leta haraka haraka. Yeye anamwambia mhudumu, anamuuliza, "Kaffee oder Tee?" Anambia unataka kahawa au unataka chai? Nasema Kaffee bitte, nataka unipatie chai jamani tafadhali. Huyu anamuuliza mit Milch und Zucker, yenye chai ya maziwa na sukari. Sema mit Milch, nataka yenye chai yenye maziwa. Mit Milch. Kwa hapo ushajifunza mit Milch. Ukisikia mit Milch maanake ni with. Hii miti ni with pamoja na milk ni maziwa. Jamani, hiyo raha sana kujua vitu hivi. Sasa baada ya Yuki kuulizwa anataka nini, akasema anahitaji chai ya maziwa. Anafuata mtu mwingine anaitwa Teresa. Teresa na mwenyewe anaulizwa. Anauliza, Entschuldigung, wann sind wir in München? Alo, tafadhali, hivi München tutafika lini? Huyu anamwambia, mhudumu anamwambia in zwei Stunden, katika masaa mawili, in zwei Stunden, katika masaa mawili. You see, the language is so beautiful. Yuki anauliza swali, anamuuliza Teresa, Kommen Sie aus Deutschland? Kwa sababu nani huyu Teresa ameulizia wanafika saa ngapi nani München. Sasa huyu Teresa anaamua kumuuliza, Kommen Sie aus Deutschland? Wapo kwenye ndege. Hivi unatokea nani? Unatokea Ujerumani? Ikiambia ich komme aus Japan. Natokea Japan mimi. Ich komme aus Japan. Wapo kwenye ndege hapo. Sasa unajifunza ukiwa kwenye ndege uongeje. Ich komme aus Japan. Teresa anamuuliza. Anamuuliza, okay, aus Tokyo? Teresa anamuuliza Yuki, do you come from Tokyo? Aus Tokyo? Yuki anamwambia, aus Sapporo. Und wo wohnen Sie? Hapana, natokea Sapporo, lakini na wewe pia unaishi wapi? Anamwambia, in Augsburg. Naishi Augsburg. Yuki pia na mwenyewe anasema, und ich wohne in München bei Frau Gluck. Na mimi pia naishi huko huko München karibu na kwenye nyumba ya mwanamke mmoja anaitwa Gluck, Frau Gluck. Teresa anamwambia, Sie haben aber Glück, kwamba jamani una bahati. Sie haben aber Glück. Sie haben aber Glück. Sie haben aber Glück. Una bahati. Kwa hiyo ukitaka kumwambia mtu yeyote yule kama una bahati, mwambia Sie haben aber Glück. Do you hear you my friend? That is Deutsch. Deutschland. Kijerumani unajifunza kwa kutumia story. Sasa kesho nitakuletea grammar kidogo ambayo imekuwa applied kwenye story. Thank you very much. Na ukitaka kunifuata vizuri, shika kitabu chako cha Deutsch in 30 Tagen. Kijerumani kwa siku 30. Thank you for watching.